Amina. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 31. Kuna mambo pale matatu na la nne ni bora zaidi. Ningechukua mstari mmoja enea katika jioni ya leo. Biblia inasemaje?
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote,
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anatushauri kupitia kwa mchori wake Paulo ya kwamba tunywapo, tutendapo na tukulapo, tutende yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo leo tunaenda kunena kuhusu kinywaji, sababu pombe sana sana inatumika kama kinywaji, isipokuwa saa zingine kuna vile watu huila kama vile ni vyakula, kwa sababu kuna ulevi wa kukula. Hayo nafasi yote ikipatikana tutaguzia, na wale wanasema kwamba Yesu alitengeneza pombe, nafasi ikipatikana tutaona hakika kile Yesu alichokitengeneza ni pombe ama ni kitu gani. Kwa hivyo tunataka kuangazia katika vyote tunavyovikunywa viwe ni vya utukufu wa Mungu. Kwa nini anasema tunywapo iwe ni kwa utukufu wake? Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19.
6:19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Biblia inasemaje? Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Kidogo kabla uendelee. Kwa hivyo ndugu mpendwa, nataka nikujulishe katika masaa haya, Mungu aliyetuumba, anayejua sistemu yetu vile inafanya kazi, vile mwili umepangwa, amesema ya kwamba ya kuwa atufahamu ya kwamba huu mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Jambo lingine la pili, aliye ndani yetu, tuliyepewa na Mungu, wala sisi si mali yetu wenyewe.
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maana fungu la 20 nasema, maana tulinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi tumtukuzeni Mungu katika miili yetu. Ndugu mpendwa unayenisikiza, jueni leo hii ya kwamba hii miili tunayoibeba ni miili tumeazimwa, sio miili yetu. Ni kama labda niko na gari, ukiniomba gari langu uende safari Nairobi, nikifika njiani niwe na shida, hilo gari hautalichukua kwa mechanic, kabla utanipigia simu nikuelekeza vile unafanya. Jinsi hiyo ilivyo miili hii tuliyo nayo, kabla uweke madhara yoyote ama uweke kitu chochote ndani yake, muulize mwenyewe ambaye ni Mungu, ili ya kwamba kukubalie, sababu ndiye anayejua vile huu mwili unafanya kazi. Je, ukiwa jinsi hiyo, hiyo hekalu tena maneno haya yanarudiwa namna gani? Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16.
3:16 Wakorintho wa kwanza.
Biblia inasemaje?
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hivyo sasa, ikiwa miili yetu ni hekalu takatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, je, huyu Roho anaweza akakaa kwa machafuko? Anaweza akakaa kwa mchanganyiko? Kitabu tunaita Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14 ukienda mpaka 17. Maandiko yanasemaje?
6:14 Wakorintho wa pili.
Biblia inasemaje?
Msifungwe nira pamoja na wasioamini
Msifungiwe nira pamoja na wale wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Belial?
kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani
Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
pamoja na yeye asiyeamini?
Kwa hivyo ndugu wapendwa, sisi kama vile Mungu ameteua miili yetu kuwa miili miteule, Roho wa Mungu anakaa ndani. Sasa hao watu wateule wanakuwa wa jinsi gani na waliteuliwaje na huyu Mungu? Waraka wa kwanza wa Petero 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 11.
Waraka wa kwanza wa Petero
2 anza mstari wa 9.
9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Inasemaje? Bali nyinyi ni mzao Teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, tutoke gizani tukaingia katika nuru yake ya ajabu. Naendelea kusema
Ninyi mliokuwa wa kwanza si taifa,
sisi tulio wa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu,
bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema,
wenye tukuwa tumepata rehema, bali sasa tumepata rehema.
bali sasa mmepata rehema.
Kwa hivyo ndugu wapendwa, sisi ni kizazi ambacho ni kiteule cha Mungu, kinafaa kumtukuza yeye. Je, huyu Mungu alituumbaje na anataka tukae namna gani? Sababu tunavyovitumia, alikubali tuvitumie jinsi hiyo ama ni kwa akili zetu? Kitabu ni kiasi tunahitaji kwa Kiswahili. Mhubiri 7 ukianza mstari wake ule wa 16 na 17, Biblia inasemaje?
Usiwe na haki kupita kiasi,
Usiwe na haki kupita kiasi,
wala usijiongezee hekima mno,
wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe.
kwani kujiangamiza mwenyewe.
Endelea kusoma.
Usiwe mwovu kupita kiasi, usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Usiwe mwerevu kupita kiasi, usiwe muovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Kwa hivyo Mungu aliumba mwanadamu kwa sababu pombe kinapokuwa pombe hii ya kienyeji, wanachukua kile kinaitwa ni chakula ambayo ni mahindi na wimbi ambayo ni chakula, unaichanganya inakuwa sumu, na sukari inakuwa pombe, inaleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Na sasa Mungu haya mambo aliyaumba ama ni jinsi gani? Fungu la 29 hapo hapo katika kitabu cha Mhubiri.
Tazama, hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
Tazama, ili tu nimeliona Mungu alimfanya mwanadamu mnyoofu, lakini amebuni mapumbuzi mengi.
lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Kwa hivyo sasa mwanadamu yeye hakuumbwa katika kutenda maovu, yeye hakuumbwa katika kukunywa pombe, yeye hakuumbwa katika kuvuta sigara, yeye hakuumbwa katika kutumia kubel, yeye hakuumbwa katika kutumia vitu vinaleta madhara katika mwili wake. Je, Mungu alikupatia huu mwili ufanyie nini? Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ili kwamba ibada yenu ndiyo ibada yenu yenye maana.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Kwa hivyo kila Mungu anatazama ni ya kwamba huu mwili ambayo ni hekalu, Roho anakaa kule ndani. Roho tumegundua hawezi akakaa katika mahali pachafu, hawezi akakaa katika ulevi. Kwa hivyo unafaa kujitakasa kupitia kwa damu ya Yesu, ili ya kwamba ukamkumbuke Mungu, yeye ndiye aliyekuumba. Je, faida ya pombe ni gani unapoitumia? Walawi 10 mstari wa 9.
Kitabu ni Walawi
Nataka kuanza kuhesabu hiyo ndio faida ya kwanza. Inasemaje?
10:9 inasema, usinywe divai wala kileo chochote,
Inasema usinywe divai wala kileo chochote, wewe
wewe wala wanao pamoja nawe,
wala wanao pamoja nawe,
hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania,
hapo mwingiapo ndani ya hema kukutania, ili ya kwamba usife.
ili kwamba msife.
Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba unaotumia pombe faida ya mwisho ni kukufa. Sababu ninajua hata ukiangalia vile nimetembea hapa Kitengela, kuna kitu ambayo imekuwa kipaumbele sana. Kitu cha kwanza, watu wa mambo ya kuuza pombe hapa na vilabu vya pombe ni vingi sana kuliko hata maduka ya kuuza maziwa. Kitu kingine nimegundua hapa, makanisa ambayo ya kufundisha njia yote kama ya uganga ni mengi sana kuliko hata maduka ya kuuza hata nyanya. Na hizo ni vitu viwili nimeona vimeendelea hapa sana. Lakini tumegundua ya kwamba wanaotumia pombe ya namna yoyote hatima yake mwisho ni kukufa. Mstari kuendelea mbele.
Inazidi kusema, kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu
Kisha mupate kupambanua kati yaliyo matakatifu na yale yaliyo ya siku zote,
na hayo yaliyo ya siku zote, na kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi.
Na yale yaliyo najisi na yale yaliyo safi. Kwa hivyo ndugu wapendwa, kumaanisha ya kwamba ukitumia kileo haitawezekana huo na unaweza kutenganisha yaliyo najisi na yaliyo masafi. Ni kwa nini hautaweza kufanya jinsi hiyo? Yeremia 25 mstari wa 16.
Yeremia 25
Mstari wa 16, Biblia inasemaje?
25:16.
Biblia inasema
Biblia inasema nao watakunywa na kulewalewa na kufanya wazimu.
nao watakunywa na kulewalewa na kufanya wazimu. Kwa hivyo kumaanisha mtu akiamka asubuhi yuna akili zake sawa, amevalia nguo vizuri na amejifunga vizuri, lakini akikunywa, akilewa, analewalewa, anakuwa wazimu. Anaweza akakuja kwa mkutano huu saa hizi mchana peupe, anaanza kujisaidia hapa mbele, akifikiria anaona msitu. Unaweza ukampata huyu mtu sababu akili zake zimechanganyika, yeye hata nguo afalia jui kama ako uchi wa mnyama, anajingisha ndani ya matope, unafikiria anajichafua kama nguruwe, kwa sababu kile kileo amekunywa na amelewalewa na amekuwa kama wazimu. Sasa jambo lingine litakalompata, kwa hivyo faida ya kwanza utakufa, faida ya pili unakuwa kichaa wazimu, faida ya tatu ni gani? Fungu la 27 hapo hapo.
27 inasema nawe
Maandiko yanasemaje? Nawe
waambia hivi, Bwana wa jeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika na kuanguka, msiinuke tena, kwa sababu
uta hivi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika na kuanguka, msiinuke tena. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba Mungu amesema ikiwa hutaki kuacha wewe kunyweni, utapike na uanguke na utainuka tena. Asiyeinuka ni kumaanisha amekufa na anazikwa. Kwa hivyo ndio tumegundua faida ya nne ni kuanguka na utainuka na utakufa milele. Kwa hivyo hiyo ndio faida unapata katika kunywa pombe. Tena tumegundua ya kwamba hii pombe inaleta tena faida gani? Kitabu ni Methali 23 mstari wa 19 kuteremka.
Methali ni 23
Ukianzia 19 maandiko inasemaje?
23:19, maandiko yanasema, sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema,
Sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema,
usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
miongoni mwao walao nyama ya kwa pupa.
miongoni mwao walao nyama kwa pupa.
Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini,
Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini. Wewe jiangalie, jipiga selfie. Mwenye unaamka asubuhi na mapema unaingia kwa pombe, ukipata mshahara huwezi ukanunua hata koti, unaenda kwa baa mnakunywa na makahaba na unarudi nyumbani, hata hakuna karo ya kulipia watoto, huwezi ukalipa hata nyumba, huwezi ukafanya kitu chochote, kwa sababu inakuvalisha matambara. Ukiangalia jinsi ni kwa nini? Ukiingia kwenye pombe na uswa hapa kwa mlango unakutana na bucha, unanunua nyama inawekwa choma, ingine ni poilo hapo unanunua pia, pesa zote zinaishia hapo, zingine unanyang'anya na makahaba. Ukirudi nyumbani unakuwa masikini na utakuwa
na utepetevu
na urefu humufika mtu nguo mbovu.
humvika mtu nguo mbovu.
Kwa hivyo ulevi unakufanya masikini, unakufika nguo mbovu, unavalia mabara. Wewe sasa jichunguze, hakika wewe ni mwalimu na mshahara unapokea zaidi ya shilingi 50,000, lakini ukiangalia uko hapa, mama mwenye anauza kibanda hapa, chumba chenye ameishi ni bora kuliko chako, na hata bila maisha anayoishi ni bora kuliko wewe. Ukiangalia hata watoto wake wako bora kuliko wako. Ulioa na nani? Siwache huo uchawi wa pombe ili ya kwamba ukasaidike. Tena faida nyingine katika kitabu Hosea 4 mstari wa 11.
Hosea
4 mstari wa 11 maandiko yanasemaje?
4:11, maandiko yanasema uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Yanasema uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Kwa hivyo ukikunywa pombe inaondoa fahamu za wanadamu. Ndio sababu unagundua katika dunia hii, mkienda katika DNA unagundua ya kwamba kuna mvulana kama siku hizi unapata wanatembea na mamaye, akinunua kikombe moja ananunulia Mama kunywa, kijana kunywa, kwa sababu umeondoa fahamu. Wakifika hapo kwa vichaka, unapata wamezaa zombi kwa sababu ya pombe. Inaondoa ufahamu tu, uelewe kama ni mama yako unatenda lolote, sababu pombe inaondoa ufahamu na inaleta uzinzi. Wacha tuthibitishe zaidi tuone kama kuna familia kupitia kwa pombe ilijiingiza katika uzinzi. Kitabu ni Mwanzo 19 hasa mstari wa 30.
Mwanzo 19:30.
Maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema 30 inasema Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari,
Akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa maana aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee,
baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi
wala hakuna mtu mume katika nchi
atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo,
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye,
tukalale naye, ili tumuhifadhie baba zetu uzao.
ili tumhesabie baba yetu uzao. Hawa ni wana wa Rutu, waliamua ya kwamba tukimshawishi baba wetu ili ya kwamba akafanya mapenzi nasi hatakubali, lakini wakamroga kwa pombe, na walipomroga kukakuaje? Endelea kusoma.
Inazidi kusema wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule,
Wakamnywesha baba yao mvinyo siku ile, akaondoka yule mkubwa akalala naye,
akaondoka huyo mkubwa, akalala naye, wala yeye hana habari alipolala, wala yeye hana habari
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
alipolala wala alipoondoka.
Yaani mzee hakuwa na habari, na sasa alipokunywa akili zilienda, ili ya kwamba msichana wake wakafanya mapenzi naye na akaondoka. Naendelea kusemaje?
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, tumelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu,
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, tumelala jana na baba yangu, tumnyweze mvinyo tena usiku huu.
ukaingie ulale naye.
Na ni kama huyu mzee alikuwa anapenda mvinyo. Sasa na tulale naye. Walipolala kukakuaje?
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye,
usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
na mzee hakukuwa na habari vile alivyolala na kuondoka. Endelea kusoma.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu
Basi hao binti wote wawili wakapata mimba kwa baba yao.
wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akamzaa mwana, akamwita jina lake Moabu.
Yule mkubwa akamzaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Kwa hivyo ukisikiza jina Moabu, pale ndio usherati na maovu yameenea sana, na hiyo nchi hata wala haitambuliki. Nasema nchi nyingine tena, mtoto mwingine
Huyo ndiye baba wa Moabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami.
na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami.
Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo.
Huyo ndio baba wa Waamori hata leo. Hizo nchi mbili ni nchi za machafuko, nchi za maovu. Na wewe baba ukikaa hapo, hebu chunguza wana ni wangapi umezaa ambao sio wako, kwa sababu ya nini? Ya pombe. Ikiwa umezaa hivyo, itakuja kuwa namna gani? Isaya 49 mstari wa 21.
Isaya 49
Mstari wa 21, Biblia inasemaje?
Biblia inasema 41
Nimesema 49 mstari wa 21.
inasema, ndipo utasema moyoni mwako,
Ndipo utasema moyoni mwako, nani aliyenizalia watoto hawa?
nani aliyenizalia watoto hawa? Na mimi nimefiwa na watoto wangu,
Na mimi nimefiwa na watoto wangu, nami ni peke yangu, nimehamishwa, nikatangatanga huko na huko.
nami ni peke yangu, nimehamishwa, nikatangatanga huko na huku. Tena ni nani aliyewalea hawa?
Tena ni nani aliyewalea hawa?
Tazama, naliachwa peke yangu.
Kwa maana waniacha peke yangu.
Hawa je, walikuwa wapi?
Hawa je, walikuwa wapi? Kwa hivyo siku inafika, wale watoto umezaa tu umemwaga kila mahali, watakukujia. Na wakati huu umeusha shamba lote, umeuzia wawekezaji hapa Tengera, hata wewe una shamba, nakuja mviringo, wakikuuliza baba, sasa tunahitaji shamba, baba tunahitaji mali yetu, kwa sababu ulizaa bila kujua, lakini wao walijua, sababu mama aliwaambia ulizaliwa na yule mlevi, na sasa kwa sababu hujakufa ujipange mapema, sababu hiyo lazima ikuandame. Hizo ndizo faida unapatana nazo. Tena faida nyingine ni gani? Kitabu tunaita katika Biblia.
Kinaitwa Methali 20 mstari wa kwanza.
Methali 20 mstari wa kwanza.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo Hana hekima. Kwa hivyo nataka niwaambie wanawake, Mungu awabariki. Unapata mwanaume amekunywa, amechialia, amejikocholea, ananuka mdomo, lakini bado unaendelea kumpenda. Amekugonga mangumi, amekung'oa meno kwa sababu ya pombe. Kwa hivyo akina mama wengi wako na magonjwa, watu wamekimbia nyumbani kwa sababu ya pombe. Mzee akiamka asubuhi, watoto wamepika lunch, wakisikia sauti ya mzee wanakimbia, wanaacha chakula hapo, sababu mzee akibeba upanga anakatakata. Ndugu wapendwa, pombe ni mbaya. Isaya 5:11.
Isaya
12 inasema 10 inasemaje?
5 Inasema ole wao asubuhi na mapema
Ole waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo,
wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane,
wakisha sana hata usiku wa manane,
mvinyo kama moto ndani yao,
mpaka mvinyo iwaka kama moto ndani yao. Je, ukiamuka asubuhi, wewe umesema umelaniwa, unayeamuka asubuhi na kushinda katika nyumba ya kileo kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka inawaka moto katika miili yao. Sasa ikiwaka moto inazaa nini? Methali 23 hasa mstari wa 29.
3:29.
Mbona sasa ikiwaka moto inazaa nini? Wakati ukiamka asubuhi, Biblia inasema, inasemaje?
Biblia inasema, ni nani apigaye yowe?
Ni nani apigaye yowe?
Ni nani aliaye mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye uno?
Nani mwenye uno?
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Ni nani aliye na macho mekundu?
Ni nani aliye na macho mekundu?
Wakao sana
Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo Wapo umekunywa Pilsner, umekunywa Guinness, umekunywa KC, umeweka Kubel, umeweka sigara.
kwenye mvinyo changanyika.
Sasa yani mtu akikukaribia hata umo wachoni afadhali. Andika inaendelea kusemaje?
Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu,
Utazame mvinyo iwapo ni nyekundu,
ijapo bilauri rangi yake
ijapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu.
ishuka
Kama nani alikuwa amesema kwamba alionja ni pastor angeona taratibu. Kusema mwisho wake
mwisho wake huuma kama nyoka.
Kama kwa hivyo sumu ya pombe ni timbayo nyoka, ni hatari kuliko nyoka, itakuuma na itakuua. Ndio sababu unaona watu wengi figo zao zimeharibika, maini yameharibika, mapafu yameharibika, sasa wanalia hapa. Ndio hata wengine tukikumbuka afya zetu ziliharibika kwa sababu ya kunywa, wakatuboa hapa neno atungaliachana nayo, sisi tungekuwa kaburini, sababu tulikuwa tunakunywa sana. Na wewe ukiwa hapo, ukisikia mwito umefanywa, ukichukua hatua utakombolewa jinsi ile tulikombolewa, na utalihubiri neno na utakemea, na hakika utabarikiwa. Sasa ikiwa tumegundua hii pombe ina madhara sana, na ambao wanaokunywa ina faida kwao ama ni hasara? Isaya 55 mstari wa 2.
Isaya 55 mstari wa 2.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Kwa nini toa fedha kwa kitu ambacho sio chakula,
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Na kwa mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Nisikilizeni kwa bidii,
Nisikilizeni kwa bidii, mle kilichosema
mle kilicho na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Sasa hii pombe kunywa unakunywa peke yako, hauwezi ukatapikia familia, na hata ukitapika hakuna mtu atasimama kwa matapiko. Na hiyo sasa sio kitu ambacho sio chakula, sababu ungekuwa unakunywa na unashiba ingekuwa ni afadhali, lakini unakunywa na kitu na inaleta shida. Sasa katika hali hiyo Mungu amesema usije ukanunua kitu ambayo sio chakula, unaingia kununua kitu ambayo ni chakula, kinaleta msaada kwa afya yako, kinajenga hekalu la Mungu na kinajenga familia yako. Lakini ukiona sio chakula, ndugu mpendwa, tunakusihi uachane nayo. Je, hao wanaokunywa na wanaoandaa ni nani yako hatarini sana? Habakuku 2:15.
Habakuku 2
15, Biblia
2:15 Biblia inasema, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo,
Inasema ole wake yeye ampaye jirani yake kileo. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba mpika pombe na muuza pombe, hata ingawa utumii, ni kumaanisha ya kwamba umelaaniwa zaidi ya yule anayetumia. Naendelea kusemaje?
wewe utiaye sumu yako
Wewe utiaye simu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wake.
na kumlevya pia, ili kutazama uchi wako.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, wewe ambaye unapika pombe na kuwalewesha watu wengine na kuonyesha watu wengine, hakika umelaaniwa zaidi ya yule ambaye anayekunywa. Na hapa ndio natazama familia nyingi ambazo pika pombe. Ninakumbuka kwetu nyumbani kabla Mungu atatuokoa, ilikuwa kwetu mtoto wa mwenye nafuata alizaa akiwa na miaka 14. 40 years alizaa mtoto. Sasa huyo mtoto wake ni kama yangu. Ni nini? Pombe. Ingekuwa pombe, hakika ingewezekana hayo mambo yafike. Wewe ndio tazama katika familia zinauzwa pombe. Unapata msichana wa miaka 13 ako na mtoto. Mwingine akienda kidogo kwanza watatu, yani amezaa zaidi ya mama yake mwenye ameolewa hapo. Ukiona wavulana hapo ndio hao wamekuja na virusi, wengine na nini, kwa sababu ni mchanganyiko wa uchafu na mambo mengine maovu. Ni mambo ya laana katika familia. Kwa hivyo hata ukiuza hizo pesa unazopata kwa sababu hazijabarikiwa, zinakuwa ni za matusi na ni za kero kwa Mungu aliyekuumba. Lakini ukiacha leo, hakika Mungu atakushika mkono na atasema wewe ni Bwana, na hakika atakukomboa. Wengine mtumishi wanasema ya kwamba eti Yesu alitengeneza pombe. Na kuna mafungu mawili ya walevi. Fungu la kwanza, Timotheo wa kwanza 5:23. Wanapenda sana. Hata mlevi mzee wa miaka 100 anajua hiyo fungu. Lakini nataka nikwambie kwamba sio hii yenye unakunywa na unakufa. Nataka nikusomee uone hiyo ni gani. Sababu sio pombe, ni juisi ya kawaida ya ndimu na machungwa hapa. Kama ukiwa na homa unaandaa unakunywa. Andike nasemaje?
5:23 Timotheo wa kwanza. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Tukia sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Kwa hivyo ukisikia mvinyo huwa unaitwa divai, sio kwamba ni hii pombe unayokunywa. Wacha tuone ile wanasema ya kwamba Yesu alitengeneza ni pombe hii yenye unakunywa unalewa na unakufa, ama ilikuwaje? Yohana 2 anza mstari wa 3. Lakini ukianza wewe itakuwa bora zaidi.
Inasema, Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi na wewe?
Inasemaje? Yesu akamwambia, Mama, anza 3 ndio italeta msingi vizuri.
Hata divai ilipowatindikia,
Hata divai ilivyowadindikia, naye mama wa Yesu akamwambia hawana divai.
mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe?
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe?
Saa yangu haijawadia.
Saa yangu haijawadia.
Mama akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Mama akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe,
Basi sasa kuna kitu nataka uzingatie, kulikuwa mabarasi 6 ya mawe, yaani kumaanisha ya kwamba those were pots, tunahitaji kwa Kiswahili Nyungu zilikuwa ndio makabarasi, zilikuwa ni nyungu 6 za mawe.
nyungu.
Alafu
Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi
ya kutawadha.
lakini kama ni maji ilikuwa inatumika kama familia ya Kiislamu wakienda kama msalani hawatumii karatasi ya choo, wanatumia katika kutawadha na kutumia maji baada ya kwenda. Sasa hizo nyungu zilikuwa zinatumika kwa ajili hiyo, na hiyo maji zilikuwa 6. Inaendelea kusema
Kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Inazidi kusema, Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Yesu akamwambia, jazeni mabalasi maji. Kwa hivyo kuna mabalasi hayo 6 na kuna maji. I want you to listen to that composition. Alafu
Nao wakayajaliza hata juu.
naye akayajalisha hata juu.
Akawaambia, sasa tekeni, mkampelekee mkuu wa meza.
Akawaambia, sasa tekeni, mkampelekee mkuu wa meza.
Wakapeleka.
Wakapeleka.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji
yaliyopata kuwa divai,
yaliyopata kuwa divai, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua, Wale walioyateka yale maji.
wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, Akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema,
Akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema,
hata watu wakisha kunywa sana,
ila watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu.
ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa.
Wewe umeleta divai iliyo njema hata sasa. Kwa hivyo hii divai walikunywa wakashiba, wakaenda nyumbani. Lakini hii nyingine unayokunywa yeye inakuwa namna gani? Watu hii walikunywa, Yesu aliandaa kutokana kwa maji, hakuchanganya kitu chochote, wakakunywa wakashiba, wakaenda nyumbani. Sana sana inatumika hapa ni gani? Ni ya kienyeji ama ni ya duka? Hii ya duka kuna yenye inaitwa KC Kenya King. Nataka nikuambia hapa inaitwa Chrome, ile sio pombe. Hizo ni kemikali zinachanganywa ili ya kwamba na zinachanganywa tu hata hapa kwenu hapa mtu amejificha hapa. Zikichanganywa jinsi hiyo, sasa ndio unakunywa. Ukikunywa au shibi na kwenda nyumbani, unakuwa namna gani? Yeremia 25:27, rudia hilo fungu.
Yeremia 25
Uone tofauti ya hiyo na hii nyingine. Inasemaje?
25
Inasemaje sasa 27?
27 inasema, nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika na kuanguka, msiinuke tena.
Inasemaje? Inasema, naye atawaambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika na kuanguka msiinuke tena. Kwa hivyo hii ni tofauti na ile Yesu aliandaa. Sababu yenye Yesu aliandaa ilikuwa ni dawa na ilikuwa ni chakula. Chakula ya namna gani? Sababu hii tumegundua unakunywa, unalewa na unaanguka chini na unakufa na uinuke tena. Ile wakakunywa wakashiba, na iliandaliwa kutoka kwa maji na ilikuwa ni divai. Yaani divai hii wakati wa zamani ilikuwa ikiandaliwa kutoka nini? Ilikuwa inaandaliwa kutoka kwa mmea wa mzabibu. Je, hii ya mmea wa mzabibu Yesu mwenyewe alitumia ama hakutumia? Kitabu tunaita Mathayo 26 mstari wa 29.
Mathayo 26:29 inasema, lakini nawaambia,
Tuone Biblia inasema. Inasemaje? Lakini na huyu sasa ni Yesu, lakini nawaambia
sitakunywa kabisa tangu sasa
sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nami katika ufalme wa Baba yangu.
uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Kwa hivyo mzabibu Yesu alitumia ni ule divai Yesu alitumia ni yenye ilikuwa imetengenezwa kutoka kwa mizabibu. Yesu angekunywa pombe ya kulewesha, na amesema kwamba ni laana, amesema kwamba ni shetani. Luka 22:18.
Kitabu ni Luka 22:18.
18, maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema, maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Yanasema, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Kwa hivyo ile Yesu alitengeneza ni divai, ilikuwa inatengenezwa kutoka kwa mzabibu, akatumia maji na ikawa ni divai, watu wakakunywa. Sasa maji ni nani na ni kitu gani Yesu alipatia watu? Yohana 15 hasa mstari wa 4.
Yohana 15 mstari wa 4.
Hii sio pombe, hii ni injili Yesu alihubiria watu. Kitendo cha kwanza, imani ya kwanza, watu wakaokoka. Maandiko yanasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa
kama vile tawi lisingeweza kuzaa peke yake
peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Endelea.
Mimi ni mzabibu,
Sasa Yesu anasema kwa sababu divai ilikuwa inatengenezwa kutoka kwa mzabibu. Sasa Yesu kile aliyonywa katika harusi ilikuwa ni neno lake, sababu yeye ndiye mzabibu. Umesemaje?
mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hivyo ndugu wapendwa, ile ilikuwa pale ilikuwa ni mfano, it was just an impersonation ya kwamba huyu ni Yesu, yeye it was a figurative language ya kwamba Yesu alitumia divai, yaani maji, kwa mfano ya kuhubiria watu neno kutokana na mzabibu, sababu yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi. Sasa huu mzabibu ikiwa alitumia maji, maji ni nani? Yohana 4 mstari wa 10 na ule mstari wa 10. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, kama ungejua karama ya Mungu,
ulijua kama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye
naye ni
Angalikupa maji yaliyo hai.
Angalikupa maji yaliyo hai. Tazama 14.
14.
Inasemaje?
Inasema, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale
Inasema, walakini yoyote atakaye kunywa maji yale nitakayempa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa
nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji
yatakuwa ndani yake ya maji
yakibubujikia uzima wa milele.
yakibubujikia milele. Kwa hivyo huyo wa Samaria akiwa katika kisima cha Yakobo, yeye alijua maji ya kawaida, haya tunakunywa kwa ajili ya kiu, lakini Yesu akamfanya, mimi ndiye maji, na atakayekunywa maji yangu hataona kiu milele, yatachipuka milele. Yohana 7:38.
7:38.
Maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mto wa maji yaliyo hai Utatoka ndani yake.
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, ile maji Yesu alitumia katika Kana ya Galilaya ilikuwa ni ishara, kwa sababu ukisoma pale kwenda chini mstari wa 7 inasema hiyo ndiyo ilikuwa muujiza wa kwanza, injili ya kwanza Yesu alihubiri na watu wakaokoka wakaenda nyumbani. Kwa hivyo soma maandiko mzuri za kutengeneza pombe. Andiko hilo utakuja hapo niambie, nami nitakuamini. Ikiwa aliko inakufa jinsi hiyo, amini, njoo ubatizwe kama vile tuliacha na sisi tukabatizwa. Sasa tunahubiri injili tulipoacha pombe, na sasa Mungu anatukubali tunaenda mbinguni. Sasa zaidi ya hapo, mimi nilivuta bangi, nilivuta sigara. Mpaka sasa one side of my lungs hakuna, niko na sehemu moja tu, kwa sababu bangi iliharibu na sigara, kifua sasa katika neema za Mungu sasa nahubiri. Je, hii sigara Mungu anasafuta ama inakuwa namna gani? Ayubu 41 mstari wa 18, anza kwenda chini, wavuta sigara sikiza hiyo.
Ayubu 41
Anza mstari wa 18, wavuta sigara sikiza hiyo.
18.
Inasemaje?
Inasema, kwa kuchanua kwake mwanga umemetuka, na macho yake yanafanana na makope ya alfajiri,
Inasema, kwa kuchanua kwake mwanga umemtuka, na macho yake yanafanana na makope alfajiri. Ukivuta sigara, miale ya macho inabadilika, yanakuwa mekundu, yanakuwa na kutu. Inaendelea kusemaje?
Mienge iwakayo hutoka kinywani mwake,
Mienge iwakayo itokayo kinywani mwake, yaani nafikiria mdomo ni kama chumuni. Inaendelea kusema,
na macheche ya moto huruka nje,
na macheche ya moto huruka nje kutoka kwa sigara spikes, kama ile, kama bangi ukivuta ile ya mbegu unasikia ikipiga tu. Inaendelea kusema,
moshi hutoka katika mianzi ya pua yake,
moshi hutoka katika mianzi ya mapua yake, unafikiria ni kama exhaust ya pikipiki,
kama nyungu ikitoka, kama nyungu ikitokota, na manyasi yawakayo.
kama nyungu ikitokota
Pumzi zake huwasha makaa, na miali ya moto hutoka kinywani mwake.
Kwa hivyo sasa wavuta sigara, hayo sio maadili ya Mungu. Hiyo miale ya moto inayotoka na pumzi na moshi inatoka kwa mapua na kwa mdomo, ikirudi ndani inaharibu mapafu, inaharibu maini. Ndio unaona watu wamekonda kama waya ya Masai. Hata mimi ukiona kukonda kwangu huku sio kupenda. Kwetu watu ni wakubwa sana ukiwatazama, lakini mimi kwa sababu niliingia katika tabia mbaya ndio nimekauka, unafikiria ni waya ya stima. Hata ukinipima uzani sijaipitisha 53. Kwa hivyo mimi ni mwepesi, ni kama hiyo karatasi unafunga nayo maziwa hapo. Lakini kwa neema za Mungu amenikubalia, amenipatia nafasi ya pili ya kuishi, kwa sababu nikasema sitaki shetani, ninamhitaji Yesu. Ndio sababu nahubiri hili neno nikielekea safarini kwenda mbinguni. Ukitaka kushirikiana nami katika hali hiyo, utakaa hapa mpaka jioni. Wakati mtumishi wa Mungu akifanya huduma, utainuka akifanya mwito, kama vile nilisikiza nikifanyiwa mwito. Nilikuwa na dreadlocks zimefika hapa, nilikuwa nimevuta bangi, mimi ni mlevi, lakini niliposikia mwito nikaja nikabatizwa. Sasa nahubiri neno la Bwana. Ningeomba jinsi hiyo hilo jambo likupate. Mwenye ako na swali ukiwa nalo, nafikiri madakika imeisha. Ikiwa isingekuwa kwamba dakika imeisha, soma ile namba ya maswali. Najua maswali itakuwa mengi.
Namba ni 07 69 101
07 69 101 66 4.
66 4.
Kwa hivyo hiyo ndio namba ya maswali.
Nafikiria hata hilo nimekusomea la sigara limekuwa labda ni mpya sana hujaisikia. Nilikwambia katika mahali hapa Mungu ametubariki kupitia kwa Roho Mtakatifu, tutajibu kila swali kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Na Mungu awabariki. Ningeomba tusimame ili ya kwamba tuombe. Najua kwamba kama ilivyo kwaya itakuja mbele kwenye mbili tatu, tukiandaa kipindi ambacho ni nguzo kubwa sana katika maeneo haya inayotingiza misingi yote ya shetani ili kwamba watu waokoke waende mbinguni. Lakini usije ukatuchukie, ukitupata njiani utusalimie. Nisomee hiyo wakisimama katika kitabu tunaita Wagalatia ile mstari wa 16. Sababu iende ikawa hata nsomo wakimpata wasimsalimie, lakini sikiza vile maandiko inasema kwa upendo wa Mungu. Inasemaje?
Galatia
4 mstari wa 16 ndio niombe.
4:16.
Inasemaje?
Inasema,
Je,
nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli?
Nimekuwa adui wenu kwa sababu nimewaambia yaliyo kweli? Kwa hivyo msije mkatuchukie, ukinipata nisalimie na tusemezane vizuri kama wanadamu. Sasa makosa ni ya kwamba ni Biblia imeandika, na kinachonifurahisha sijasoma Biblia yangu, ni yako nasoma. Ukiona imekukera utaichoma, usiniulize mimi. Mimi nimekutafsiria vile imeandika. Usije ukanichokose bure. Wacha na Mungu awabariki. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, kwa neema na kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu tumeona mkono wako. Tunakushukuru kwa sababu umetukomboa wenye tulikuwa tumepotea milele katika ulevi na uvutaji wa sigara na bangi na kutumia mihadarati ya kila aina. Lakini kwa upendo wa mwanao Yesu Kristo akatubeba kutoka kwa uchafu huo, akatutakaza kwa damu yake. Sasa tunatangaza neno lako peupe mchana katika ulimwengu wote bila uoga wote. Ninajua ya kwamba Mkombozi, kama vile tumejifunza kuhusu kileo na ulevi, wenzetu ambao wamebugia kileo mpaka hawajitambui, Mungu wetu ninakuomba kwa imani, wanenee kwa lugha watakaoielewa, ili ya kwamba kuwaondolee kiu ya uvutaji, kiu ya unywaji, kiu ya kuuza, ili kila mmoja achukue hatua kwa ajili ya uzima. Sina familia, wazazi wanabugia kileo, familia zimeanguka, watoto hawaendi shule, uchafu umekaa kwa familia. Mungu wetu jihusishe na leta amani kwa zile familia. Sikia kilio cha yule mama analilia mume wake na watoto wake na wanawe wameanguka katika ulevi. Baba mtakatifu, mjibu kwa sababu wewe ni Mungu. Sikia kilio cha yule baba mwenye labda analilia wanawake na mke wake wameingia ulevi. Mungu wetu, sikia kilio hicho, na yoyote Mungu wetu utakapombariki na utukufu utakuwa ni katika kiti chako cha enzi. Tunakuomba ubariki kila mmoja mwenye aliye katika maeneo haya, unapotuandaa na kutuosha kwa ajili ya uzima wa milele. Wacha jina lako litukuzwe, ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina, na Mungu awabariki.